God have mercy upon us.
Kazube, nilikuwa naomba niazime geto dakika moja. Dakika moja.
Naye.
Kumekucha, kumekucha. Matikale kumekucha.
Leo kama kuku leo.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa kelea vote.
Siku ya birthday party yako nitakununulia picha kama hiyo. Nilinunua bei kipindi narekebisha rekebisha hili geto.
Kwisha wewe.
Panda basi kitandani. Hiyo 20,000 sina kutosha kutengeneza kucha, si ndio? Eh? Ah, sasa ngoja. Nani?
Mimi hapa Zube bwana. Samani Steve, nilikuwa naomba niazime shilingi 20,000 hapo kwenye draw kama ipo, lakini samani.
Kama haipo.
Hebu njoo kwanza.
Eh? Nije niambilie huku huku. Ngoja nisikilize. Wana shida hawa. Ah.
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us.
Ngoja niangalie. Se. Hivi itakuwa niliweka wapi sijui.
Naye.
Ah, sasa unge nani? Subiri. Hmm?
Dakika moja tu unatoka.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Kaka, mbona unaingia ndani kwa watu hivyo?
Ah, acha, acha.
Huo ni ustaarabu kweli?
Acha nani, sisi wanaume bwana, huwa ni mambo ya kawaida. Mwache. Una shida.
Niko hopeless. Yeah.
Au ndio ile
Hey, hey, nani? Hawa si wanajuaga mimi na hela. Kwa sababu mimi sinafanya kazi White Skim Wall Putty. Magic Builder, unaiona ile? Ile inaitwa White Skim Wall Putty. Ile inalinda ukuta dhidi ya fungus. Yaani unapo skim ukuta wako, unatakiwa skim na White Skim Wall Putty. Fungus. Sasa wao wanapoona White Skim Wall Putty iko ndani, wanajua na hela iko ndani. Kwa hiyo ni shida ni wanaume, wewe usijali.
Halafu mbona kama kuna kitu sikielewi hapa?
Kitu gani tena? Kitu gani? Uelewi nini? Sababu emergency tu hivi.
Hili geto ni la nani?
Kumbe una akili eti. Kwa hiyo una wasiwasi kwamba hili geto sio langu. Eti unaona mimi mpumbavu siwezi kumiliki geto. Wewe acha tamaa wewe. Mpe hela yake.